Yo, mambo vipi? Leo nataka nikueleze kuhusiana na namna ambavyo unaweza kutengeneza page yako ya Facebook. So jana tuliishia pale ambapo tulikuwa tunaangalia introduction ya social media marketing ama biashara mtandaoni, namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza brand awareness, social engagement, tukaangalia na namna gani ambavyo unaweza kutengeneza ile business profile yako. So today nataka kuwaeleza namna ambavyo tunaweza kutengeneza page ya Facebook. Unaweza kutengeneza page ya Facebook kwa namna gani? Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya ni kama hauna app ya Facebook, unatakiwa kudownload kupitia Play Store ama App Store, Apple Store ya kwa wale wa simu za Apple, lakini au iPhone, lakini kwa wale ambao wanatumia Android basi unaingia kwenye Google Play Store. Pale uta search Facebook na uta download ile application ya Facebook. Kuna Facebook Lite ambayo ina kama MB moja ambayo itachukua nafasi kubwa, lakini kama simu yako ina nafasi kubwa basi una download ile Facebook yenyewe. So jinsi ambavyo unaweza kutengeneza page yako, kwanza una download kama nilivyokuambia, lakini kitu cha pili una log in kwenye account yako ya Facebook ama kama tayari una account una log in kwenye account yako. Na hatua ya tatu basi una click pale upande wa setting juu, utaona kuna kama vimstari vitatu hivi upande wa kushoto, I mean upande wa setting kule juu kabisa kulia, na utaingia pale na utaklik sehemu imeandikwa create page. Ukishaingia kwenye create page pale uta create page yako. Okay. Baada ya create page sasa, utaklik aina ya page ambayo unataka kuweza kuitengeneza. It's very simple. So unafuata maelekezo pale na unatengeneza page yako, unajaza aina ya page ama type of the page you want to create, then unakuja kwenye kujaza taarifa zote zinazohitajika. Taarifa ambazo zinahitajika pale uweze kujaza, unazijaza. Baada ya kumaliza kujaza pale zile taarifa zako ambazo zinahitajika, then una click kwenye get started. Get started. Kwa kwenye get started pale unakamilisha pia, una click pale, unafuata maelekezo, utaanza kuupload picha yako aina kama ni una logo yako una upload pale kwenye profile, kama ni cover photo pia unaweka pale ambayo umekwisha itengeneza. Lakini kitu kingine pia unaweza ukatengeneza kupitia, hatua nyingine inayofuata ni kwamba unamalizia kwa kujaza maelezo kwenye about pale, unajaza maelezo muhimu, ama ukielezea page yako inahusu nini, unatoa huduma zipi ama huduma gani, kisha unakiki kwenye kusave information. Ukisha save information pale unaamua kama unahitaji kuenable ads au kuto kuenable. Kama uta enable zile ads, ina maana inabidi ulipie zile ads ambazo utakuwa unazitengeneza. Kuenable ads maana yake nini? Kuenable ads maana yake unakuwa una promote zile post zako ama profile yako ama website yako kwa kulipia. Kwa hiyo inakuwa ni pay per click pia. No, sio pay per click. Hii pay per click inakuwa kwenye website, kwenye website kule kwenye Google na nini, kwenye AdSense na kila kitu kule. Lakini hii hapa inakuwa ni una pay. Ukisha pay pale inakatwa pesa yako, kama ni kwa $5, kama ni $10, inategemea na bajeti yako mwenyewe ilivyo. Sasa namna ya kukuza biashara yako na Facebook, unawezaje kukuza biashara yako na Facebook? Kitu ambacho unatakiwa kufanya kwamba ni ili uweze kufanya biashara yako vyema, ni vizuri ukapitia mambo kadhaa. Okay? So unahitaji kukuza biashara yako kwa kiasi kikubwa kupitia Facebook, hasa baada ya kuwa na page yako, sawa. Sasa unawezaje kukuza ama unawezaje kukuza biashara yako kupitia Facebook? Kuna kitu kinaitwa adverts kwenye Facebook, kama nilivyoweza kueleza pale kwamba unalipia zile una enable zile ads. Okay, kwa kuna kitu kinachoitwa adverts kwenye Facebook pale. Kwa adverts huwa zinaonekana kwa watu au magroup maalum ambayo yako highly engaged. Okay. Kama advert au tangazo lina ubunifu wa content na liko kwenye well targeted, basi litapata likes na comment nyingi. Unaona, na watu watashare sana hilo tangazo lako, unaona, baada ya kulipia sasa. Okay. So tunapokuwa na tuna boost machapisho yetu au posti zetu au kutafuta mashabiki ama wateja wengine ama wateja wapya kwa kutumia matangazo, watu wengi wataona wanapotembelea kwenye Facebook, kwa kuwa watakuwa wanaona zile post ambazo umezipromote, yale matangazo ambayo umepromote. Okay. Kwa kitu kingine ni kwa nini Facebook ads? Kwa sababu gani tunasema tuna recommend hizi Facebook ads, ama kwa nini Facebook wameweka zile Facebook adverts? Kwanza kwamba Facebook ads inatupa nafasi ya kupigia debe ama kupromote zile biashara zetu kupitia kwenye Facebook, lakini pia hutusaidia kupata mashabiki wengi kwenye page, ama kupata audience wengi, ama kupata fans wengi kwenye page. Kwa hiyo ndio maana tuna recommend ile adverts kwenye Facebook ama zile ads. Okay. Lakini kitu kingine kwamba na husaidia kuongeza mauzo ya biashara, mauzo ya bidhaa, huduma tunazokuwa tunazitoa. Kwa unapokuwa tunatumia zile ads, ina maana kwamba tunazitumia zile ads kwa sababu zinatusaidia kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kukuza biashara zetu, lakini pia kuongeza mauzo ya biashara, kwa sababu watu wanapotembelea kwenye peji yako, maana yake nini? Wakitembelea kwenye peji yako wataziona zile bidhaa ambazo unaziuza ama zile service ambazo unaziprovide, unaziofa. Kwa hiyo ina maana watanunua bidhaa zako. Okay. Kwa hiyo pale utaongeza mauzo. Pia Facebook husaidia kupromote website zetu. Kwa unatengeneza tangazo, basi tembelea katika kutengeneza tangazo, tembelea kwenye www.facebook.com/ads advertising na utakliki pale kwenye create ads na uta create. Okay, kwa hiyo kwenye Facebook pia inatusaidia kupromote zile website zetu. Kwa kuna uchaguzi unapokuwa una create ads, kuna uchaguzi kwamba je, una create una advertise website ama una advertise post ama una advertise profile yako. Okay. Kwa hiyo tuingie kwenye kitu kingine kwamba ni vitu gani vya kufanya ama kutokufanya kwenye Facebook. Okay. Tukianza na vitu ambavyo unatakiwa kufanya kwenye Facebook ni kwamba tumia Facebook kwa kuwa karibu na marafiki zako na kutafuta marafiki wapya ama kutafuta fans wapya ama audience wapya. Kwa hiyo tumia Facebook katika kufanya hivyo. Okay, na unatafutaje? Pia ni unatafuta kwa kualika marafiki zako, unaambia watu mbalimbali kuhusiana na page yako. Lakini pia tumia Facebook katika kutangaza matukio mbalimbali ya biashara yako kama vile ofa mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yanafanywa na kampuni yako ama utayafanya wewe kama mfanyabiashara au mjasiriamali. Kwa hiyo unatangaza kupitia Facebook. Pia tumia Facebook katika kujifunza na kuelewa nini kipo au kinatokea katika jamii, katika kwamba wengine wanafanya nini. Kwa hiyo unatumia Facebook katika kujifunza. Kwa hiyo tumia Facebook pia katika tumia Facebook kwa ajili ya kujua mambo kadhaa kuhusu Facebook. Tumia kwa ajili ya kutumia ile nini customer support page kwa ajili ya kujifunza namna ambavyo unaweza kulinda faragha yako ama zile tunaziita privacy zile mafaragha yako na taarifa zingine kwa ajili ya usalama wa page yako ama usalama wa biashara yako. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivyo pia katika kujifunza. Kwa unatembelea pale kwenye customer support, unaanza unajifunza hivyo vitu mbalimbali. Pia unatakiwa kukagua maombi ya rafiki ambao wanakutumia kama kwenye account ile personal, wachana page. Kwa wale ambao wanakutumia maombi unatakiwa ukague, uangalie, je, ni watu sahihi, ni watu ambao wanawahitaji. Maana kuna watu wengine wapo tu unatoa kitu, lakini namna ambavyo unakwenda kucomment pale ama namna utakavyokuja kuleta vitu vyako, analeta vitu vya ajabu ambavyo ni tofauti na makusudio ya page yako ama account yako. Kwa hiyo unatakiwa ukague page ambazo zinaeleweka na kabla ya kuaccept zile request zao. Okay, hiyo ni kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya. Pia tumia privacy setting kwa ajili ya kutengeneza photo album yako.
Okay, hicho ni kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya. Kitu ambacho tunatakiwa kufanya kwenye Facebook ni kwamba usitumie timeline kwa ajili ya kutangaza ratiba yako ya siku au mipango yako au safari zako. Unaona, kwa unapo kuna limit, kuna limitation kwamba vitu ambavyo unakwenda kuvifanya kama ambavyo ni personal usiviweke public kila mtu akaona. Kwa kuna vitu ambavyo vya kuweka public na kuna vitu ambavyo hutakiwi kuviweka public. Kwa hivyo ni vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya kupitia Facebook. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa usikifanye ni kwamba usitumie public timeline kwa ajili yako binafsi. Yaani usifanye ile timeline ambayo ni kwa ajili ya masuala ya kibiashara, basi ukaifanya kuwa ni ya kwako binafsi, ukaanza kuposti vitu binafsi kama nilivyokueleza hapo mwanzo. Lakini pia kitu kingine ni kwamba usipokee ama kukubali friend request za watu ambao profile zao hazieleweki. Nimeshaitaja hapo pia juu. Okay, kitu kingine kwamba usitumie Facebook kama sehemu ya malumbano ama kutukana na mtu ama na watu. Unaona, kwa hiyo unaweza ukafukuza wateja pia, watu wakaangalia page kuna hii page vipi, mbona mtu anaitumia kwa ajili ya shughuli zingine. Okay, kwa ukapoteza wale tunasema potential customers, ukawapoteza na ukapata wale watu udaku udaku ambao wanashabikia tu udaku na hawawezi kununua bidhaa zako wala services zako. Kwa unatakiwa makini na hilo pia. Kitu kingine ni kwamba usitume picha za marafiki bila kuwa na kibali chao. Kwa hiyo usiweke picha za marafiki kwenye page yako bila kuwa na kibali. Kwa hiyo lazima uwe na kibali chao ama ruhusa yao ndipo uweze kuweka nini zile picha zao. Lakini pia usitoe taarifa binafsi za watu, za marafiki zako kwa watu ama public pasipo sababu maalum, labda kama ni kwa ajili ya kibiashara, kama ni staff members wenzako unaweza ukatoa. Okay. Namna ya kuongeza likes kwenye page ni kwamba hii ni kipengele kingine kwamba namna ya kuongeza likes kwenye page ni kwamba tengeneza page yenye mvuto kwa watu, hiyo ni moja. Lakini pia unatakiwa kuupdate kwenye page au kuwa active kila mara, unakuwa active, unaposti vitu, unaposti vitu. Hiyo itakusaidia kwa kuweka wewe karibu na wale fans wako ama wale like wanao like page yako. Okay? Kwa lazima uwe up to date kila mara, una update kila mara, unaweka post, unaweka content mpya kila mara za kuburudisha, za kufundisha biashara, kutokana na industry ambayo wewe upo. Lakini kitu kingine kwamba kama unaendesha page yako ya kibiashara, then unahitaji kupromote page yako kwa kutumia ads za Facebook. Okay. Hiyo pia inaweza kusaidia kuongeza likes na kuongeza likes kwenye page yako. Lakini pia kama una website, basi itumie kwa ajili ya kupromote page yako. Kwenye website unaweza kuweka inaweza kusaidia kupata likes mpya kila siku na unaweka zile ile nini unaita like button. Okay, ukishaweka like button pale, basi watu watakuwa wana like pale na wanaongeza like kwenye page yako. Lakini pia unaunganisha na page yako na mitandao mingine ya kijamii. Kwa mfano kama Instagram, unaweza ukaunganisha na Facebook, ukaunganisha na Twitter na ukaendelea kupata likes kadri ambavyo watu watatembelea website yako. Lakini sometimes machapisho yanayotoa elimu ni bora zaidi kuliko offer. Unaona? Kwa unaweka machapisho mbalimbali yanayohusiana na elimu. Kama ni unafanya biashara ya nguo, basi unaeleza kuhusiana na nguo, nguo gani uvae muda gani, nguo gani sio kuvaa muda gani, nguo gani ni nzuri, viatu gani vizuri. Kama ni unafanya zile nini biashara ya vitu vya thamani vile, kama ni pete, kama ni saa, kama nini, unaeleza. Kama una ujuzi navyo, unaeleza kwamba kipi ni kizuri, kipi ni kibaya. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuongeza likes kupitia Facebook, na namna ambavyo unaweza ukajiengage kupitia Facebook. Okay. So endelea kufuatilia kwenye episode nyingine, tunaenda kujifunza kuhusiana na Twitter pamoja na mitandao mingine. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya Facebook na uweze kujifunza mambo mengine mbalimbali, lakini pia kwenye Facebook pale, kwenye YouTube, kwenye Twitter utajifunza mambo mbalimbali. Asanteni sana, kwaherini.
आज दिल शायराना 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 लगता है। आज दिल शायराना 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 लगता।